Na mtazamaji, kando na hayo ni kuwa viongozi wanawake wameunga mkono ushauri uliotolewa na jaji mkuu kwa rais kulivunja bunge, huku baadhi ya wabunge wakionekana kubadili msimamo wao kuhusu mswada wa thuluthi mbili. Kama ishara ya umoja, makundi ya kina mama sasa yanamtaka rais kulivunja bunge baada ya wabunge kushindwa kupitisha mswada huo kuwa sheria. Haya yanajiri huku baraza la magavana likionya dhidi ya athari za kuvunjwa kwa bunge. Maelezo zaidi ni katika taarifa yake Beatrice Gatonye.
Jumatano asubuhi kwenye barabara za jiji la Nairobi, shirikisho la wanasheria wanawake, huku wakiwa wamevalia tisheti za zambarau, waliandamana kumshinikiza rais kuvunja bunge baada ya wabunge kukosa kupitisha mswada wa thuluthi mbili kuwa sheria kuambatana na katiba.
The dissolution of parliament and holding fresh elections will give Kenyans an opportunity to elect women and provide a space where women and men can compete on an equal platform, free of discrimination and bias. We are in full support of the dissolution of parliament and urge all stakeholders to come urgently together and promote the compliance of the two-thirds gender rule.
But we are hoping, as we have said, that wisdom will prevail on both His Excellency the President and the Speaker of the House, for them to get together, to sit and involve women as well. This is an issue that speaks to women, and we are appealing to them to also include women to sit at the table and have an opportunity.
Huku wakiandamana barabarani, baraza la magavana kwenye taarifa lilisema linafahamu ushauri uliotolewa na jaji mkuu kuhusiana na kuvunjwa kwa bunge, likionya dhidi ya kuchukua hatua hiyo wakati huu wa janga la korona. Wakati huo huo, wanawake chini ya muungano wa Center for Multi-Party Democracy wamesema idara ya sheria imetekeleza wajibu wake na kutaka mswada huo kutekelezwa kuwa sheria haraka iwezekanavyo.
We note that the two-thirds gender rule is not about giving seats to women, but it's about creating an inclusive and sustainable society in furtherance to the commitment of the Sustainable Development Goals, the Agenda 2063, and the Vision 2030.
Women leaders from CMD Kenya member political parties strongly support the Chief Justice's advisory to the President, and even though dissolution of parliament may not be their first choice, if that is the only way that women's rights or constitutional rights can be implemented, so be it.
Wanawake kutoka muungano wa Amani National Alliance kwa upande wao walitaka kuwepo kwa mazungumzo kuhusu ni jinsi gani mswada huo utatekelezwa kuwa sheria.
Maneno ambayo Maraga amesema inaweza ikaleta utata kubwa katika katiba yetu na uchumi wa nchi nzima. Sisi kama wamama wa ANC tumeona hii jambo ni ya Kenya nzima, sio wamama peke yake, hadi wanaume na vijana na watoto wetu.
Na muungano wa wanawake wa United Green Movement Women League limetoa makataa ya wiki 3 kwa rais kuvunja bunge, huku likionya wabunge dhidi ya kupinga ushauri huo mahakamani.
Dissolve the parliament today and within 21 days of this statement and stand to be on the right side of history. Mr. President, you can be that president of Kenya who made justice and equality a reality for all Kenyans, people possible.
Mjadala huo uliendelea katika ngazi za kisiasa pamoja na mashirika yasiyokuwa ya kiserikali, huku wakitoa maoni mbalimbali.
We need to live, however painful, with what the Constitution says must be done. So I think I want to hope that the president will be advised well, find a way that we can respect this Constitution without creating any instability in the country.
We are proposing kudelete hiyo sheria kutoka kwa katiba. Katiba lazima tutoe hiyo sheria mbaya hiyo. This thing ya two-third gender rule will never pass in parliament, I'm telling you. Martha Karua was there, alileta ikashindwa. Mutula Kilonzo alileta ikashindwa. Twala ameleta mara mbili ikashindwa. Hata wakileta mara 20 itashindwa.
This is an issue that can be sorted in an office. So coming to the national media and saying these words, I find it very irresponsible. This can cause a very serious constitutional crisis.
Tayari ndani ya huo mswada wa BBI tumependekeza mfumo ambao utahakikisha kwamba kila wakati Tunachagua watu ndani ya bunge, kina mama watapata nafasi yao, vijana watapata nafasi yao, kila mtu atapata nafasi yake. So hii ishu yote ambayo unasikia ni kelele, sisi tunakubali kwamba huu ni mwiba wa kujidunga ambao wanasema huambiwi pole, kwa sababu tumekuwa na wakati wa kutosha kuweza kuweka in place a mechanism for the realization of the two-thirds gender rule.
Sasa macho yanaelekezwa kwa rais, huku baadhi ya Wakenya wakimtaka rais kufanyia katiba marekebisho ili kutatua swala hilo. Beatrice Gatonye Ngetich, Darubini ya Channel 1.